Watazamaji wa City Cobra TV, hapa tuko Kyaka na ni channel yenu ambayo imetembelea sehemu ya U Center, na sikukuu ya leo ndani ya Settlement ya Kyaka tunakuwa wenye kusherekea sikukuu kubwa ya vijana ulimwenguni. Na hapa kwetu Kyaka siku hii ilisherekewa namna gani? Wewe kama ni kijana, tunakualika huje ufate na sisi na uweze usikilize hizi comments ambazo wa vijana wa Kyaka wanakuwa wenye kufanya kutokana na siku ya leo. Siku ya leo inawasaidia nini? Ama siku ya leo inakuwa kuwakumbusha kitu ugani? Na tunashukuru vitongole vyote ambavyo viliweza kushirikiana kwa pamoja ili sikukuu ya ulimwenguni mzima ya vijana iweze kusherekewa vizuri. Kwa hiyo usio mwenye kuondoka, mtazamaji mpendwa, mbele ya microphone ni mimi Alain Idrissa Le Padre nikishirikiana nyuma makamera na kijana ambaye anaitwa Jabless Strong. Kwa hiyo nakualika basi usio mwenye kuondoka, acha tuelekee kule mbele tujue ni kitu gani ambacho kitapatikana leo hapa kwenye Youth Center. Mtazamaji mpendwa, usio mwenye kuondoka, karibu sana.
National peke hakuna. So ni ya sisi sote, so tuipatie amani, tuipatie nguvu, kila mtu afanye chenye anapaswa kuwa anafanya, halafu ilete maendeleo kwetu, si ndio? Si ndio? So kwa watu wenye wameleta vifaa vyao kutuonyesha vyenye wanafanya, asante sana. Na hata kila mtu mwenye amejitolea kutoka kwa namna yote kusema hii Youth Day ni lazima ikue. Asante sana, asante sana tena. Na bila kuharibu muda, mnikubali nikaribishe mgeni wetu mkubwa akuje atuongeleshe. Nilikuwa nawaza muziki itaendelea mpaka saa 1, lakini mashini zimekatara. Na tena ombi yangu ni kusema saa hii yenye saa hii tumeona mwaka yenye nakuja, kila mtu aanze kuomba tukuwe na sherehe ya mzuri hata ya kabambi ya vijana wote, si ndio? Si ndio? Haya, asante sana. Our guest of honor, you are welcome.
Asante sana, tupige mikono na tuko nakaribisha mgeni wetu mkubwa wa leo.
Hapa manager, na hapa tunamwangalia kuna kiongozi mkubwa ambaye tunataka mzungumzie. How are you, madam?
I'm fine. How are you?
Okay, yeah, I'm okay, madam. So, which message do you have to give the youth in the Central Kyaka? This is City Cobra TV.
Thank you very much. The youth, the most important message is living in harmony, because the main issue we have in Kyaka is a lot of discrimination, a lot of challenges, and a lot of IGA. So we encourage them to work together, live in harmony, and be as peaceful. Always reach out to different partners for support. Don't die alone. We are ever here for you. So thank you very much. And I wish you all a good celebration of Youth Day.
And you too, madam, and same to you, madam. So, I'm not perfect in English, but let me try. What can you say for our channel, City Cobra TV, for this day?
I am happy that the youth are involved in the celebrations. Cobra TV, we are proud of you, and we encourage you to train other people, bring other people on youth. I am proud to be associated to Cobra TV. Thank you.
Yeah.
Kajumba, I am the protection manager with Alight, and I work together with you.
Yeah. Okay.
So thank you very much.
Okay, madam, thank you for your time.
You're welcome. Have a good day. Thank you, Cobra TV.
Okay. Yes, madam manager.
This one got to start up enjoyment for all of my people. Everything I do big, I don't settle for little.
I need. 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 I need.
Tell me that they see my bitch, say she a bad. Anytime I knock it out. No rubber band, no rubber band. Every time I put down, you show me that. Mommy, loud, she got my back. Although you cool, I'm happy that. Although you cool, say everything I do is for my woman. Anything I talk, when you talk, I go do, man. Me, I know this.
For me. Yeah, yeah. Hey, I remember syrup sandwiches and crime allowances. Finesse a nigga with some counterfeits, but now I'm counting this. Parmesan with my accountant lips, in fact I'm down in this. You say with my roommate tastes like Kool-Aid for the analyst. Girl, I could buy your Westie world with my pay stuff. Ooh, that pussy good, once you sit it on my taste buds. I get way too petty once you let me do the extras. Pull up on your block and break it down, we playing Tetris. AM to the PM, PM to the AM phone. Piss out your per diem, you just gotta hate them phone.
Watazamaji wapendwa, gisi niliwaandaa na kusema siku ya leo tutakuwa wenye kutembea kidogo na kuweza kuwauliza hapa hapa na mahali ambapo sikukuu ya vijana na kwenye kusherekea, yani sehemu inayoitwa Youth Center Pasoswe. Na hiyo tunakuta hapa pembeni kuna kijana ambaye alikuwa anafanya mambo yake ya kama vile kijana. Acha tumuulize. Jambo papa. Kwa majina anakuita nani?
Jambo papa. Banaita Omari Msafiri, the artist.
Omani Musafiri the artist. Na siku ya leo ni siku gani?
Siku ya leo ni Youth Day, tuna represent kazi ya mikono tunafanya.
Siku ya leo mna represent kazi ya mikono. Sasa nyie kama vile vijana mna represent kazi ya mikono. Siku ya leo inakusaidia nini wewe kama artist?
Siku ya leo inanisaidia vijana kuungana na kufanya kazi sana.
Yaani kutia umoja baina ya vijana.
Yes, kutia umoja na kukonseye vijana waache maubakaji mu makartier, waache bwizi. Wabakaji ni wengi mu makartier.
Yaani wewe kama artist, message gani ambayo mnaweza patia vitongore ambavyo huenda viwasaidi yake na mnaweza hitaji msaada kidogo kidogo?
Mbo nani conseil ndeza patia wajene waache hivyo vitu vya kubakia bakia bila kufanya kazi, wajifundishe kazi.
Ndio.
Yes.
Na tunaangalia unafanya artist, miongoni mwa art gani ambazo unakuwa mwenye kufanya?
Bo mimi nafanya are, naonesha kazi za village, wa mama isi wanafanya makazi, naonesha vijana makazi zao, ndo ati zangu hizo.
Na hii art hapa inamaanisha kitu gani?
Kama hiyo ati inaonesha village, inaonesha kisi wa mama wanafanya kazi za village za nyumbani. Yes.
Okay. Bwana Omari, unaweza kuwa na mtu mmoja au wawili ambao unaweza watakia sikukuu njema ya vijana.
Bo wa kwanza ni mke wangu anaitwa Mama Ewinge, wanamjua Bukere yote, namwambia akue salama. Na ya pili ni familia yangu, watoto, nawaambia wakue salama na wajifunze ati vizuri, kazi iendelee.
Watazamaji wapendwa, sisi Cobra TV tulimwanza na huyo huyo anaitwa Omar the Artist ambaye tulikuwa naye hapa pembeni, na tumeangalia vile vile kuna ma art za mingi. Mtazamaji mpendwa, usio mwenye kuondoka, nimeangalia hapa vile vile ndani ya stand kuna art nyingine ambayo inakuwa yenye kufanyika hapa Kyaka, tujue ni kikundi gani kilifanya. Jambo papa.
Jambo bosi.
Kama jina unakuta nani?
Banaita Pascal Chala Benzema.
Wanakuita Pascal Chala Benzema. Wewe siku ya leo ni siku gani hapa Kyaka?
Leo ni sikukuu ya wayusi, ya kusherehekea sikukuu ya wayusi hapa.
Na wewe una kitongore gani ambayo kina jina gani kinatumika na youth?
Hapa tuko na organisation banaita Youth for Solidarity.
Yeah.
Ni association ya bajene ina promote ma talent za bajene. Sasa hizi vitu tuko naona hapa bile pale na ma sculpture, vitu ya masanamu, vyote tunafanya hapa.
Sasa siku ya leo wewe kama vile kijana, siku ya leo inakuwa inakukumbusha kitu gani?
Chapa. Siku ya leo inanikumbusha ke kijana naye ni mutu, ni kijana naye anapasha fanya kitu kia maana ke kitafurahisha watu wengine. Kijana naye anapasha kuwa na uwezo ya kuonesha nguvu ama talent yake kudunia mzima.
Sasa wewe kama vile kijana, siku ya leo unaweza kuwa na message gani ambayo utapatia vijana ambao wanakufuatilia kwa muda kama na huu?
Bon, message ndeza kuwa nao sai ni kwambia ba jeune bote ba dunia mzima na Afrika yote kujimettre au travail, kutumika, kujifunza kazi za mikono sana sana na kutumika sana juu ya kuprepare avenir yabo ama kesho yabo iko ya mzuri.
Bakikuwa wanajua quelque chose wala najua kitu fulani mkichwa yabo, itabapermettre ba avenir yabo ikuwe ya mzuri.
Watazamaji mpendwa wa City Cobra TV, ilikuwa ni stand ya Youth for Solidarity na tunaangalia Youth for Solidarity na mambo mengi, wanatuambia wanatengeneza masanamu. Je, Pascal, tumetaka tujue hii vyombo ambavyo mnatengeneza ni ya kuuzisha, mnapana kwa bure ama ni ya kuonesha tu?
Bo, hapana, unaona hivi vyombo tunafanya hapa, tunafundisha watu kuvitengeneza juu hakuna mafinancement ama masupport fulani fulani, sie peke tunaji autofinancement, c'est-à-dire tunafundisha kutengeneza na tunaujisha juu tupate materials zingine za kufundisha na kupata tena mkakitu kidogo.
Mtazamaji wa City Cobra TV, ilikuwa ni Pascal Chala Benzema. Je, unaweza kuwa na mtu mmoja wala kusalimia sasa hii? Na kijana ambaye unaweza mtakia sikukuu njema ya vijana.
Kwa sikukuu njema ya vijana nasalimia mtu yangu Zaza mchawi, Olga na Swiss, nasalimia Elka Duzu na États-Unis, nasalimia Mabele Kizito, manager wa Youth for Solidarity, nasalimia Amani Zagabe Fiston.
mtoto wa Mama Olga, Merci Tonton Fiston. Mtazamaji wapendwa wa City Cobra TV, kama mnaangalia siku ya leo iliweza kusherekewa vizuri hapa Kyaka tu. Sio kusema eti ilikuwa ni vijana peke yao, lakini walikuwa na organization fulani ambayo ilikuwa yenye kuwasaidia ili siku ya leo iweze kupatikana vizuri. Na miongoni mwa vitongoji ambavyo vilishirikiana na vijana siku ya leo kupatikana vizuri, mtazamaji wa City Cobra TV usiondoke. Acha tuwaulize, how are you, madam?
I'm okay, how are you?
Madam, can you speak in Swahili?
I don't know Swahili, me, I'm an English person.
So, madam, which message can you give to the youth?
I want to tell the youth that International Youth Day is here to remind us that we have to continue being vibrant. The moment we decide to stay dormant, we are going against our theme. So what I would encourage the youth to do is to always seek for livelihoods. You've seen so many people showcasing what they do. I believe there is more to us than just music. People are showcasing, you're seeing their clothes. We had here team award, we had bags, and this is good for us. It shows that the youth, we're not only in music and drama, but we can also do other things. Yeah, so what I would encourage the youth is to not only look at music, but also to look at other things. There are very good people who have done art, And that is very good for us, the youth. So let them continue looking out for greener pastures, seeking for partner assistance. Yeah, that's what I would encourage them to do. Otherwise, the celebrations were a success. I've been the MC for the day from AWARD. You know, AWARD is African Women and Youth Action for Development. So we have the youth with us. So we've always empowered them, and even myself, I'm one of the women who are empowered. The entire team is all empowered, so we are vibrant youth ready for action. Thank you so much.
Madam, do you have the message for our channel YouTube and our channel online TV, City Cobra TV, for this day?
Of course, I have a message for them, and the message for them is keep doing what you do best. We need more of these live shows and these TVs to come up because they are a platform for us to show what we do here in Kyaka. So let them keep up the good work and always remember that we can do it.
Watazamaji wa City Cobra TV, sikukuu ya vijana ulimwenguni inasherekewa vizuri hapa Kyaka, na tunaenda angalia big manager wa The True Tracks Kyaka tu, tusikie naye atatuambia nini juu ya leo. Jambo papa.
Jambo sana baba.
Unaweza ambia watazamaji kama jina lako nani?
Jina langu wanaita Ndakize Mable ama Mr. J.
Mr. J yo. Mkubwa Aimable, sikukuu ya leo ya vijana inakukumbusha nini ama inakusaidia nini wewe kama vile kiongozi wa youth?
Ni sikukuu ambayo tunakumbuka kwamba wa vijana tunapasha tumika, tutumike pamoja na pia tutumike manjia zenye ziko positive, hapana negative.
Na message gani ambayo unaweza ambia wa vijana ambao hawapendi kutumika kazi, wanataka wizi, hawataki kuleta amani, wanataka vita na discrimination? Message gani unaweza wapatia?
Acha tujiunge pamoja kwa kutengeneza future yetu kesho vizuri. Acha wale wa vijana wote wenye wako nje na nje ama pembeni pembeni wakuye ku Triple T. Tunawafundisha vipaji mbalimbali, waimbaji wenyewe wanafanya dance, wenyewe wana vipaji mbalimbali kwa. Tunaweza tukawafundisha watoke kule wakuje watutafute. Tunakaa Bukere, waje wapate hizo assistance.
Yeye ni kiongozi mkubwa wa Triple T. Unaweza kuona watu wawili basi wakusalimia ama vijana ambao unaweza takia sikukuu njema ya vijana.
Okay. Asante sana.
Ni wengi sana, ila ya kwanza mimi natumia viongozi wetu wa kampi hapa, na nikiwakumbusha kama seremoni kama hii ni seremoni kubwa sana, lakini inazaraulika kwa kuona gisi leo na nyinyi mlikuwa hapa, mliona gisi mambo inaendeka na mpaka seremoni akatiwa. Kwa ukweli ningetuma message kwao, ambao kwa tutarishia kwa sababu vijana njo kesho pazuri. Mtu ya pili naweza nikatumia ni rafiki yangu ambaye anatumika mu timu ya UNHCR, ni mwanamke namsalimu sana.
Yeye ndio anasalimu wawili tu. Mkubwa Bable, tunakushukuru kwa wakati unatupatia na mimi nasema fête njema.
Asante sana.
Français ni bonne fête.
Merci.
Merci. Watazamaji wapendwa wa City Cobra TV, bado tunaendelea na interview yetu ya siku ya leo na tungali tunawahoji miongoni mwa viongozi ambao wanasimamia vijana wa hapa Kyaka 2 kunako mambo fulani fulani, sababu vijana wa Kyaka wana vipaji na vijana wa Kyaka ni watu ambao wanapenda tumika kazi, lakini wanakosa vitongole fulani ambavyo vitakonye kuunga mkono. Wewe kama mtazamaji wa City Cobra TV na ulipendelea sikukuu ya leo hapa kwa Kyaka 2, acha basi tumuulize kiongozi. Jambo mzee.
Jambo.
Kwa majina unakuita nani?
Jina langu ni Alain Mugisho.
Banakuita Papa Alain Mugisho. Papa Alain Mugisho, wewe na wewe ni kiongozi ambaye unasimamia ba youth.
Ndio, nasimamia group wanaita Ima Foundation.
Ima Foundation ilianza wakati gani na ina kazi gani ndani ya jamii?
Ima Foundation ilianza na kwa miaka 4 na ilianza na shirika la IRC na lengo yake zaidi ni kupiganisha unyanyasaji katika community.
Majina yangu yeye ni Alain Mugisho, mimi ni Alain Idrisa. Papa Alain Mugisho, message gani ambayo siku ya leo ama siku ya leo inakukumbusha nini?
Message kwa vijana, tunajua vijana ni maisha ya kesho inabachunga. Tunajua mti mtu alipanda iko kijana njoo anaota wakati anakuwa mzee. Sasa maisha ya kijana ya leo njoo na reflète avenir yake ya kesho. Tunaambia vijana wasingie mu mafutilité, bitu yenye haina maana zaidi, lakini bakuwe na objectif ya maisha. Na objectif yenyewe ni kuangalia niko wapi, nilitoka wapi na mimi naelekea wapi. Na wakati kijana anakuwa na ile lengo atajua namna atajikamata. Ya lazima ni kuacha kutembea na watu wenye hawana lengo ya mzuri maisha.
Watazamaji wa City Cobra TV, unasikiliza message ambayo mzee wetu Alain Mugisho alikuwa kuwapatia. Mzee Alain, unaweza kuona mtu mmoja wala kusalimia sio wafuatilia kwa mitandao yetu ya City Cobra TV.
Nasalimia kwanza ndugu yangu Alain Idrisa.
Asante sana mzee.
Na timu yake, pia shirika la UNHCR, shirika la IRC, wanamemba wote wa Ima Foundation, wanafunzi wanaosomea kwenye Mwangaza Group hapo kwa Papa Alain Mugisho, wanasoma kompyuta, wanasoma Kiingereza, wanasoma carpentry, wanasoma tailoring. Ile iko ma skills tunapatia vijana kusudi wapate kupata maisha ya mzuri kesho.
Asante sana Papa Alain Mugisho.
The owner of this group is going to tell us what is the name of the group, what motivates them to keep going, and how this works. So, sir, hi.
Hi.
What is your name?
I'm Kunesha Victor.
Kunesha Victor. Okay, so what is the name of your group?
It's Maendeleo Saving and Loaning Association, and Loaning Group. Maendeleo Saving and Loaning Group. Yes.
So when did you start doing this, or when did your group begin doing this?
By 2020.
2020. Yes. Okay, so what motivates you to keep moving, and what motivates you to do charcoal stoves when other people are making different materials?
So this to the motivation or what makes us to make these stoves, it's that we do in our zone, we like to conserve the environment. So our objective is to conserve the environment through these stoves, whereby people, they have been cutting trees for firewood. But now we got this chance to make these stoves so that you can use charcoal, whereby where you can use small, when you have charcoal, you get a metal thing, you put it here. Then when you have firewood, you also put down here. So this one was meant to reduce on gender-based violence in our village, because mostly women and men, women and girls, they were going the nationals to go for firewood, they beat them, they rape them.
So we decided to do this so that people can be engaged, mostly youth, and to get to be a job creators.
Okay, that's creative, and I think this is a multi-purpose charcoal stove, because if I can use charcoal and then use firewood at the same time, then this is incredible.
Yes.
Thanks for your work.
You're welcome.
Yeah. And we have this also. What is this?
So these are the sets, as you can see here. This one is a blouse. Eh?
Okay.
Then this one is the skirt. Eh? So you do what? Like this. You put a clay soil, huh? You put it here, then you do like this as you are making this space. Eh?
Okay.
Then after you do what? You get this blouse. Also you do that also. Then after you do what? You get this, you add it. The blouse and the skirt, eh? You add them together.
That's great.
Thank you. So these are machines.
Okay.
Yeah.
That you used to make this.
Yes.
Well, great work. I think you should keep moving.
Yeah.
So do you have anything to say to the youth out there who are doing nothing, maybe a motivational thing?
So what I have been, I can say the challenges we are facing. Then after I can get encouragement. So the first challenge we are having in this stove making or in our group, it's that we have limited of materials, don't have the address, whereby even we are working in a renting place. But if we can get our own place where we can be working from, so that we have the address when people they want to come and do what we buy, yeah, they know where to find us. And also the encouragement to my fellow youth is that we have been crying that we can do what, we have been crying that we are not getting support, we are not being supported. But I think that the nowadays support, it is through the groups. When we join together, like 10 members, 15, 30 members, then we form our own constitution, we do what, that's when we go and represent them into the offices, then after You get support.
You get support.
But I personally, individually, there is no support.
I know.
Yeah.
But still, you don't have to give up. I think you should just keep moving.
Yeah, I will keep moving because my personal objective is that I never give up.
Amen. That's great. Thank you.
No, sir. Thank you.
Watazamaji wa City Cobra TV, kinachokuwa na mwanzo sherti kiwe na mwisho. Ilikuwa ni kipindi chenu Lisolo ya Kyaka, na ndani ya kipindi ya Lisolo ya Kyaka, watazamaji wapendwa, siku ya leo tulitembelea kunako Youth Center, sababu ilikuwa ni celebration, yani sikukuu ya vijana ulimwenguni, na gisi mweza kusikia wakuu fulani fulani, wakuu viongozi wa ma organization ambayo inatumika na vijana, sababu leo ilikuwa ni siku ya vijana, wamekuwa wametueleza na kusema, wewe kijana usiwe mwenye kupoteza kitumaini, wewe kijana usiwe mwenye kuenda ndani ya njia ya upotovu, lakini inaomba ujikubali kama wewe ni mwanaume. Na sisi kama vile City Cobra TV tunasema tena, kijana amka ufanye kazi, hapana kupenda kulala. Kijana amka utumike. Kijana wewe ndiye tumaini la kesho. Kijana wewe ndiye wa kuleta amani ndani ya nchi yako. Na vile vile tumesikia mkubwa Chief Protection Manager wa Alight ameweza kusema tuepuke sana mambo ya discrimination na mambo fulani fulani. Vile vile na mama wa Award naye alikuwa mwenye kutuambia kunako yale yale. Mtangazaji ilikuwa ni mimi Alain Idrissa Le Padre, nyuma ya makamera ilikuwa ni Jabless Strong akishirikiana na Tony Le Pro. Mpeperushaji hewani ya kipindi hiki ni Jabless Strong. City Cobra Sharif, msichoke tuseka gulu. Wote kama mlipenda hiki kipindi cha leo, basi tunasema tena shukrani kwa Natasha Official, bila kumsahau DJ Sasa pamoja na watazamaji wote waliopo ulimwenguni mzima ambao walikuwa wanaifuata Lisolo ya Kyaka. Bye bye.